Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris anaanza ziara ya wiki moja barani Afrika mwishoni mwa wiki, wakati Marekani ikijaribu kuonyesha kama mshirika bora kuliko China ambayo imewekeza fedha nyingi katika bara hilo kwa miongo kadhaa. Harris atajadili ushiriki wa China katika masuala ya teknolojia na uchumi barani Afrika ambayo yanaitia wasiwasi Marekani, pamoja na nafasi ya China katika urekebishaji wa madeni, maafisa waandamizi wa Marekani walisema. Mojawapo ya nchi tatu ambazo Harris atazuru ni Zambia, ambayo ilikuwa nchi ya kwanza barani Afrika kutolipa deni lake kuu wakati wa janga la COVID-19, na anafanya kazi na wakopeshaji wake pamoja na China kufikia makubaliano. Harris atakuwa Ghana kuanzia Jumapili hadi Jumamosi Machi, kisha Tanzania kuanzia Machi Jumatano hadi Ijumaa kabla ya kuelekea kituo chake cha mwisho ambako atakuwa kuanzia Ijumaa hadi Jumamosi Aprili 1. Atakutana na marais wa nchi hizo tatu na anapanga kutangaza uwekezaji katika sekta za umma na binafsi.
Okay, maybe we can see if we can turn.
Afisa huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe kwa sababu ya unyeti wa suala hilo alisema Harris atajadili njia bora za jumuiya ya kimataifa kushughulikia changamoto za madeni zinazokabili Ghana na Zambia. White House iliandaa mkutano wa viongozi wa Afrika mwezi Disemba na Rais Joe Biden anatarajiwa kusafiri barani Afrika baadaye mwaka huu. Harris ana uhusiano wa kibinafsi na Zambia. Babu yake mzaa mama alifanya kazi nchini humo na alitembelea huko akiwa msichana. Harris pia atakutana na viongozi wa vijana na wawakilishi wa biashara na kujadili mada kama vile mabadiliko ya hali ya hewa na uhaba wa chakula.
I was going to be polite.